Kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote watambua Tanzania yetu ndio nchi ya furaha.
Huenda unajiuliza hapa ni wapi na shughuli gani inafanyika katika eneo hili. Huu si mwingine bali ni mnada wa pili kwa ukubwa wilayani Bariadi, ukitanguliwa na mnada uliopo halmashauri ya mji wa Bariadi. Mnada huu upo takriban kilomita 32 kutoka mji wa Bariadi, ambapo ndipo makao makuu ya mkoa wa Simiyu. Mnada wa Dutwa umejizolea umaarufu mkubwa si ndani pekee bali hata nje ya mkoa wa Simiyu. Miongoni mwa sababu zinazofanya mnada huu kupendwa na watu wengi ni uwepo wa miundombinu rafiki kama vile barabara, kwani mnada huu upo umbali wa kilomita 1 tu kutoka barabara kuu inayounganisha mkoa wa Simiyu, jiji la Mwanza, mkoa wa Mara pamoja na nchi jirani ya Kenya. Jambo lingine linalofanya mnada huu kuvutia watu wengi ni uwepo wa sehemu ya mnada mkubwa wa mifugo na bidhaa za kila aina. Wananchi wengi hutumia fursa zinazopatikana mnadani hapa kuweza kujikwamua kiuchumi.
Kwa jina naitwa Lucas Kasheku, ni mjasiriamali, mfanyabiashara wa ng'ombe, natokea kijiji cha Ngasamo. Kitu ambacho kinaninufaisha katika biashara hii, kiuza mifugo napata faida kidogo, hiyo hela inasaidia watoto kusomesha na mahitaji nyumbani pia. Naombea wananchi wengine tu kwa mfano kwa hao wajasiriamali kama wakipata mifugo basi walete hapa mnada wa Dutwa.
Kwa majina naitwa Kija Madu Makula, natokea Matongo Mwantimba, kata ya Matongo. Tunakuja hapa mnada wa Dutwa, tunakuja kuhusika na shughuli hizi, tunanunua mbuzi, tunasafirisha, kwa hiyo biashara inaendelea. Mnada huu unanisaidia kuingiza kipato, tunapata kipato cha kwa maana ya kujikimu, tunauza, tunapata hela, kuna wengine wanatununulia, biashara inaendelea hivyo basi. Kwa wananchi tu mimi kwa ushauri wangu na washauri mnada wa Dutwa, japo umehamia huku, wajitahidi tu kuleta mifuko, japo halmashauri imechagua sehemu muhimu ambayo inajulikana, waanze kuleta, wauzoee tu kama ule wa mwanzo.
Suala la ulinzi na usalama katika mnada huu si la kutilia shaka. Wafanyabiashara na wateja wanaokuja mnadani hapa hawana wasiwasi juu ya usalama wao pamoja na mali zao. Mnada huu licha ya kuchochea uchumi kwa wananchi wa nje na ndani ya wilaya ya Bariadi, lakini pia ni chanzo kikubwa cha mapato kwa serikali.
Mimi kwa majina naitwa Filemoni Jumanne Togoro, ni afisa mifugo mwandamizi mkuu. Majukumu yangu hapa katika eneo la mnada ni kukagua afya za wanyama. Hilo ni jukumu la kwanza, lakini jukumu la pili ni kutoa vibali vya kusafirishia mifugo kutoka nje ya wilaya yetu. Lakini jukumu lingine la tatu ni kusimamia ulinzi, maana kuna watu ambao wanatorosha mifugo ndani ya mnada, kwa hiyo tunasimamia ulinzi kwa ajili ya kukusanya ushuru wa halmashauri. Vibali tunavyovitoa hapa vinaitwa ni Livestock Movement Permit. Ni vibali vinavyoruhusu watu kusafirisha wanyama kutoka katika maeneo yetu kwenda maeneo mengine, kwa maana ya kwamba afya za wanyama zimeshaangaliwa, ushuru wa serikali umeshachukuliwa na hasa ushuru wa serikali kuu. Gharama ambazo tunazitoza hapa kwa upande wa permit, ng'ombe ni shilingi 3,500 kwa kichwa, lakini mbuzi na kondoo ni shilingi 2,000 2,000. Mbuzi ni 2,000, kondoo ni 2,000. Hizo zote zinaenda kwenye mfuko wa serikali kuu. Lakini halmashauri nayo inakusanya ushuru wa halmashauri kama halmashauri. Ng'ombe ni shilingi 4,000 na mbuzi ni shilingi 1,000.
Kwa jina naitwa Elias Dalali, ni afisa biashara halmashauri ya wilaya Bariadi. Niko hapa katika mnada wetu ambacho ni chanzo chetu cha mapato ya halmashauri hapa Mwamabu. Ni mnada tuliohamisha kutoka maeneo ya Dutwa Center ambapo kulikuwa na changamoto ya uwepo wa njia na eneo kwa ujumla. Hivyo tukaamua kuhamishia katika eneo la Mwamabu ambalo ni eneo kubwa toshelevu kabisa kwa idadi ya mifugo tulionayo. Na eneo letu la mnada hili lina ukubwa wa takriban ekari 13.7. Katika eneo hili, kwa nini tumeleta katika eneo hili? Ikiwa ni pamoja na fursa iliyopo hapa, kuna eneo pembezoni mwa mnada kuna bwawa ambalo linawezesha wafanyabiashara ama wafugaji wanaponunua mifugo yao baada ya mnada kuteremsha hapo bondeni kwa ajili ya kunywesha maji kabla ya kuanza safari. Kwa hiyo eneo letu hili lina fursa kubwa. Vile vile kwa upande wa miundombinu ya hili eneo, baada ya kutoa kule center, eneo hili tumejitahidi kuboresha kwa kadiri yake miundombinu. Kuna barabara zinazoingilika na kutoka. Vile vile katika eneo hili kuna vyoo tumeandaa, kuna vyoo ambavyo ni toshelevu kwa pande zote, M na K. Kuna bafu ambalo mtu anaweza baada ya shughuli ya mnada hapa kuwa imemchosha ama vumbi la mnadani imemchosha, ana uwezo wa kwenda kupata maji akaoga akarudi nyumbani akiwa safi na salama. Vile vile katika eneo hili la mnada tumevuta maji, tuna huduma ya maji ambapo kuna tenki jirani na mnada. Kwa hiyo tumeteremsha na kuwasogezea wafanyabiashara hawa maji kwa ajili ya huduma. Licha ya maji, katika eneo hili la Mwamabu tuna machinjio ambapo wafanyabiashara wote wanaendesha shughuli za kuchoma nyama, wapishi na nini. Tuliona tuwasogezee huduma ya machinjio ili kurahisisha zoezi la uchinjaji na huduma kwa ujumla ya uchinjaji kwa kila mtu anahitaji huduma hiyo. Kwa hiyo Mwamabu ni eneo moja zuri linaingilika na kila mwananchi mfanyabiashara yeyote yule katika maeneo yote yanayozunguka halmashauri ya wilaya Bariadi na wenzetu mikoa jirani, tunawaombeni mfike Mwamabu mpate kujionea fursa zilizopo.